Kweli unaambia Babu Seif amekuja mpaka pale, anaambia ona hiyo gari, huyu ndo yumo yule mwamba.
Mm.
Manikajole unamjua umwamba sura? Nikamwambia mimi hata simjui, sijamuona. Anaambia kwa hivi tulivyokuja hatuwezi kumjua, lakini angalia hapo anakwenda pale nyumba ile pale ndo anaenda kuteremka.
Kumjua.
Na kweli Babu Seif ile gari imekwenda pale, limousine imesimama, machizi wanashuka watatu na ule mjomba amejimix, wanaingia ndani. Anambia Manikajole ile ndo team sasa. Unaziona hizi gari zilizokuja hapa zote zina timu yake. Sasa wewe na bastola yako moja au mko mtu watano, kweli mtaweza ile timu? Kaambia Uji, ndugu yangu, leo umekuja kunionyesha kitu kimoja muhimu sana. Nikamwambia Manikajole, mimi nakurudisha Rylands ndugu yangu, mimi nakupenda. Ningekuwa mtu mwingine asingekuja kukuonyesha vitu kama hivi. Mimi nakurudisha Rylands, naenda zangu kwangu Belleville. Kweli Babu Seif akanirudisha mpaka Rylands. Saa 6 niko Rylands. Niko kwenye duka la yule mama wa Kihindi pale Buju, kishaondoka.
Shaondoka.
Jumamosi hiyo Babu Seif usiku hiyo.
Mm.
Kesho tunaamkia Jumapili. Mbona nimekaa kwa yule mama pale nje, unaambia nanunua Peter Stuyvesant tu sigara anavuta si. Kibaridi kinazizima. Naona da, huyu Warda huyu anataka kutuua huyu. Mimi na Bunju. Au kama sio mimi na Bunju, sisi wote tukakwenda kwenda tunakwenda kudedi.
Tunakufa. Mm.
Basi ile Jumapili asubuhi tu Babu Seif, mimi sikumwambia Mr. Lee, nilitoka tata tata mpaka kwa Bunju. Nikamwambia Bunju, ndugu yangu, kabla huja kwenda zako mining bag, lakini ile Warda anapotaka kutuingiza anatupeleka choo cha kike
Cha kike au choo cha kiwete.
ambayo sisi hakitufai. Bunju ananiambia sasa inakuwaje? Twenzetu Mitchells Plain. Nikamwambia twenzetu. Basi Babu Seif nimetoka la tuja kunywa chai saa 12 tata mpaka ndani ya train. Mimi nimetoka na mkwaju wangu. Sasa sijui Bunju pengine sikujua ni vipi au sio Babu Seif bwana.
Mm.
Tata ndani ya train. Train ile la asubuhi asubuhi ile. Mitchells Plain. Nimekaa ndani ya train tumetulia. Imetoka pale Nyanga East inakwenda kituo kinachofuata, kituo kinachofuata.
Mm. Mm.
Kituo cha tatu Babu Seif. Yaani vile nimekaa kwenye train mara nashtukia combat tu za polisi wanaingia ndani ya ile train.
Mm.
Blue tupu, polisi watupu kaburu. Namwambia Bunju, bwana, kama tuna bunduki hapa tumeisha. Bunju pale pale ananiambia Manikajole, mimi sina bunduki. Nikamwambia Bunju, mimi ninayo bunduki. Anambia unayo bunduki? Naambia ninayo bunduki. Anambia sasa hapo utaipeleka wapi hapa? Nikamwambia mimi sina pa kuipeleka, wewe acha tu mimi nijue itakavyokuwa. Naambia polisi wanasearch mtu badala mtu badala ya mtu, mpaka wanafika kwangu.
Mtu
Jay, stand up. Mimi nikamwambia pale pale polisi, I don't understand Afrikaans. Ah, you don't understand Afrikaans? Where you come from? Nikamwambia I'm from Tanzania. What's the permit? Nikazama nikamtolea permit. Bunju akatoa permit. Kuwapa permit tu polisi kuangalia permit. Nikamwambia sit. Naomba nikarudi chini nikakaa. Babu Seif sikufichi. Miguu yenyewe inaniteteme.
miguu inatetemeka, mkojo unataka kutoka.
Yaani vile alivyoniambia kaa tu nikarudi nikakaa.
Mm.
Treni inatembea kata, kata, kata. Nimetulia ndani, polisi hao wakashuka kaingia bewa jengine.
Jengine. Oh,
Pale pale namwambia Bunju, hii bwana, hii safari haifai, haitufai hii safari.
haifai.
Bunju ananiambia Manikajole, si kituo kinachofuata tunateremka, tunapanda train, tunarudi zetu Gugu letu. Nikamwambia haya baba, haitufai tena, mradi dalili hii tulioiona hapa na Mungu katuepushia hii safari haitufai.
Mm. Chupu chupu. Mm.
Babu Seif kweli kituo kinachofuatia tunaomba tukateremka tukageuza mpaka Heideveld, tukashuka Heideveld tukarudi zetu Gugu letu.
Narudi Guguletu na hema Babu Sefu. Da. Hii inakuwaje?
Imekaje kaje hii?
Unaambiwa. Basi Babu Sefu nimerudi Guguletu. Ilikuwa kama hivi miezi ya 10 ya 10, mwezi wa 10.
Mm.
Nimerudi Guguletu nimetulia.
Lakini tuko mwezi wa 12 sasa hapa.
Hapa si mwezi wa 12.
Mm.
Ule ilikuwa mwezi wa 10 wa 10. Naomba nimerudi Guguletu na Bunju. Bunju namwambiaje sasa bwana mimi narudi zangu Rylands. Bwana narudi Rylands, naambia mimi narudi Rylands leo. Hii mida hii.
Mm.
Da, Bunju anambia Amani Kajole, tumuombe Mungu. Kutokana na hivi ilivyotokea, tumuombe Mungu atujalie.
Tumwombe Mungu.
Manake ilikuwa sio dalili nzuri.
Ulikuwa uondoke hiyo. Ungekuwa una permanent papo.
Yaani ingekuwa sina permit tu ilikuwa ni sachi toa kilichokuwa mfukoni Babu Sefu.
Ingeanza kesi nyingine, saachi mambo mengine.
Basi kweli naambiwa mimi nimetoka sasa kwangu kule kwa Bunju na kuja zangu wapi? Niende zangu Rylands. Nimetoka mtaa wa kwanza wa pili, na kuna sehemu kuna kama kijimini supermarket cha Wakosa.
Mm.
Nafika pale tu Babu Sefu. Kwenye kile kijimini tunakuta popo bawa limesimama.
Mm.
Kuliangalia ile popo bawa Babu Sefu lote lina
La mobu la watu.
kama hapa tunavyoita feed force.
Mm.
Wazee mwezi wa 10 wakikaburu wao.
Mm. Kujifose.
Kumbe pale mimi nilivyoingia nimeingia ndani ya target. Yaani wako huku, huku nilikotoka, huku nilikotoka.
Kwa katikati.
Pale pale naambiwa Jay stop. Nasimama. Naambiwa Babu Sefu hiyo sikuwema. Vile nilivyosimama tu. Yaani alitoka askari moja kwa moja kunishika uma na kutana na bunduki.
Mm.
Kachomoa bunduki fast. Pale pale Babu Sefu nilikula bonge la tama, naje kushtukia mikono yote imekunjwa nyuma. Mpigwa pingu hiyo. Naikuta ile pingu inauma. Nimegonga komo chini kwenye lami.
Tu.
Bonge la tama. Bunduki tayari ukishaichukua yeye.
Katafunua hiyo. Mm. Hebu hata ungeacha gugu letu pale.
Ningeacha mule mule kwa Bunju. Unaambia yule mzee sana msikia anaifungua ile bunduki paka paka kuiangalia anaikuta yote ina risasi. Imejaa ni risasi. Pale pale anakuja ofisa mwingine wa nyota tatu. Jina lako nani? Namwambia jina langu fulani. Kazama akatoa permit ile, kutoa permit yote ile permit, wakaanza kuchukua majina, wakachukua kila kitu mule. Mara nasikia wa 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 wa, linakuja tenga, natiwa ndani ya tenga. Tenga latoka pale natiwa Mining Bag Police Station. Lock up. Jumapili hiyo. Naomba nimelala ndani mle kimya.
Mm.
Jumatatu asubuhi wazee yule wale nyota tatu yule alonichukulia mimi maelezo, huyu hapa kaja asubuhi Jumatatu.
Mm. Maelezo
Anambia stand up. Nikasimama. Anambia today you going to the court. Anambia today mahakama, leo mahakamani.
mahakamani.
Alafu mahakama yenyewe sasa unajua unapoishia Guguletu, yani kutoka ile Guguletu Mining Bag, Rylands, nini huku wanaita yani maeneo yale ya pale yote Mining Bag, mahakama yetu ni Athlone.
Mm.
Kweli saa moja moja na kitu tu pale kaletwa chai nini, chai yenyewe pia sikunywa Babu Sefu.
Pressure.
Sikunywa ile chai.
Mawazo
Kenda nikajimwagia maji nini, lakini sasa uzuri yani hawakunisachi mpaka kwenye viatu na gramu hizo 3 za unga.
ya tatu.
Kweli nikapanda mahakamani Babu Sefu. Kupanda mahakamani mimi kuniuliza what the language you speak, nikamwambia I'm speaking Swahili.
Mm.
You don't speak English? Nikamwambia I don't speak, I don't know English. Afrikaans, I don't know Afrikaans. Naona hakimu kanyamaza ki.
Kimya.
Anambia you can go Pollsmoor 2 weeks. We're going to find the translation for you. And then you're going to come in your case here in Athlone.
Yaani nakwenda Pollsmoor wiki hizo mbili, nikirudi itakuwa kishapatikana translation wa Kiswahili.
Mbili kwa Kiswahili
Kweli Babu Seif pale pale mining begi nini Ethroni, mara linakuja gari la kwenda Pollsmoor, watu nachukuliwa hao Pollsmoor saa 9 tuko Pollsmoor nje pale Babu Seif. Naona tena da, nimekuja tena kwenye jumba hili Babu Seif. Manake lile jela mwenyewe Babu Seif ukifika pale mwenyewe hata kama ni saa 7 mchana ukifika tu nje ya lile jela lazima usikie mzizimo, baridi. Sababu liko kwenye miti miti, alafu gari inaingia chini underground. Nashuka pale naingia katika reception ya jela ile. Maeneo kibao kibao wamekaa watu tofauti tofauti wanaotoka mahakama tofauti tofauti.
tofauti tofauti.
Nikaingizwa eneo letu la kutokea watu wanaotokea Guguletu, sijui wanaotokea Mining Begi, tukakaa kule. Kimya, nimetulia kwenye kibaraza cha zege pale. Nasema tena Ras Kajole anarudi tena mjengoni.
Kwisha.
Ras Kajole anarudi tena mjengoni tena.
Kwa mara ngapi hiyo jela?
Hiyo mara ya pili.
Mara ya pili, lakini kesi kubwa sasa
Babu Seif acha. Mara ya pili narudi tena. Kwa nimetulia pale. Watu wanaandikiwa maeneo yao ya huyu selo sijui AD, AC 3 DF ngapi au sio bwana?
ya kwenda.
Pale pale nilipokaa sasa kuna mbongo mtu wa kusafisha safi ndota, mtu wa kusafisha safisha mle kwenye yale maeneo.
Safisha.
Kuja tu kuniangalia, wewe si mbongo? Nikamwambia mimi mbongo. Wewe humu si nishakuona humu? Nikamwambia hii mara pili nakuja tena.